Kila kitu kinachohusu kesho yako kinategemea imani yako. Imani inashughulika na mambo yaliyopita, mambo yaliyopo na mambo yanayokuja. Kwa hiyo kama kuna kitu kitapigwa vita kwenye maisha yako ni imani. Mtume Paulo anamwambia Timotheo, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Anazungumza mambo matatu. Moja, anasema amepigana vita. Kwa hiyo hakuna maono, hakuna mipango, hakuna malengo ambayo utafanikiwa. Hakuna hatua ambazo utaenda bila kuvipiga vita vilivyo vizuri. Hakuna biashara itainuka, hakuna kazi itafanikiwa, hakuna kilimo kitakuwa na mafanikio, hakuna ufugaji utaendelea kama hautapigana vita. Chochote kinachohusu maisha yako kina vita. Ndoa yako ina vita, mahusiano yako yana vita, afya yako ina vita. Kwa Mtume Paulo anataka Timotheo ajue. Kwa hiyo anamwambia nimevipiga vita vilivyo vizuri. Kwa hiyo amepigana vita kwenye kila eneo, na hajapigana vita nyepesi. Amesema vita gani? Nzuri. Nimepiga vita vilivyo vizuri, sijabahatisha bahatisha, nilikuwa najua ninachofanya. Nimepiga vita vilivyo vizuri. Ninakuombea neema ya kupigana vita vizuri katika jina la Yesu. Hiyo neema ninakuombea. Kwa anamwambia nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Hii kitu itakusaidia mtoto wa Mungu. Usipopigana vita vizuri kwenye nafasi ambayo Mungu amekupa, haumalizi mwendo. Kumaliza mwendo maana yake nini? Kufikia malengo. Kumaliza mwendo maana yake nini? Kufikia kiwango ambacho Mungu alikuwa amekikusudia kwa ajili yako. Kumaliza mwendo maana yake nini? Kutengeneza historia ambayo vizazi na vizazi watakuja kukutana nayo. Kumaliza mwendo maana yake nini? Kufikia kiwango cha utimilifu ambacho kilikuwa kinatarajiwa, au kilikuwa kinatarajiwa na we mwenyewe, au kilikuwa kinatarajiwa na aliyekutuma. Kwa hiyo vita unayopigana, namna unavyopigana ndivyo inaamua utakavyomaliza nini? Mwendo. Ukipigana vita vizuri, utamaliza mwendo vizuri. Ukipigana vita kwa lele mama, ukipigana vita kwa kuwa goigoi, unaweza ukamaliza mwendo lakini kwa kuchelewa. Na mimi nakuombea neema ya kumaliza mwendo haraka katika jina la Yesu. Kumaliza mwendo haina maana kufa. Kumaliza mwendo maana yake ni kutimiza yale malengo uliyokuwa nayo. Angalia, Mtume Paulo anapomwandikia Timotheo, hamwandikia akiwa amekufa, anamwandikia akiwa yuko hai. Anamwambia Timotheo, muda wangu wa kuondoka duniani umefika. Nataka nikupe siri ya mafanikio yangu. Nataka nikupe siri ya historia niliyoiweka. Nataka nikupe siri ya nini kimeniwezesha. Nimevipiga vita vizuri. Nimevipiga vita vizuri.
Saa niliyotakiwa kuamka niliamka. Saa niliyotakiwa kukimbia nilikimbia. Sio saa natakiwa kuamka nimelala. Sio saa natakiwa kukimbia natembea. Saa niliyotakiwa kusimama nilisimama. Sio saa ninayotakiwa kusimama nimekaa. Kuvipiga vita vizuri maana yake nini? Ni kusimama kwenye zamu, ni kusimama kwenye nafasi kwa wakati na majira ambayo Mungu anataka kwenye maisha yako. Ndiyo maana ya kuvipiga vita vizuri. Kupiga vita vizuri maana yake nini? Kuto kukatia tamaa mambo. Kama kuna mtu amewahi kukatishwa tamaa ni Mtume Paulo. Alikutana na kila aina ya msukosuko. Alizungukwa na wingu la mauti kila upande. Kila mahali wanataka kumshambulia na kumpoteza. Kuna wakati waliwahi kumpiga mpaka wakafikiri wamemuua. Anapigwa na anainuka. Na kilichosababisha akapigwa haachi kukifanyia kazi. Ingekuwa rahisi kusema unajua, kwa jinsi walivyonipiga, nafikiri hiki kitu bana niachane nacho tu. Hakufanya kitu cha namna hiyo. Pamoja na kwamba wamenipiga, ninajua mteteaji wangu yuko hai. Jina la Yesu libarikiwe. Kuvipiga vita vizuri maana yake nini? Kutokuruhusu mazingira ya kukata tamaa. Hata kama unashambuliwa kila upande. Kutokuruhusu mazingira ya kurudi nyuma, hata kama unashambuliwa na kila mtu. Kuendelea kufanya kile unachokiamini juu ya ahadi ambazo Mungu amekupa, juu ya picha ambayo Mungu ameiweka ndani yako, hata kama kuna usumbufu wa kila namna. Kwa hiyo anaeleza kitu gani? Anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mimi ninachokisikia ndani yangu na mzigo ninaosikia ndani yangu ni wewe kuelewa nini maana ya vita vizuri. Nini maana ya vita vizuri? Wengi wanapigana vita lakini hawapigani vita vizuri. Natamani wewe Mungu akakupe upako wa kupigana vita vizuri. Ukapigane vita vizuri kwenye uchumi, ukapigane vita vizuri kwenye familia yako, ukapigane vita vizuri kwenye maono ambayo Mungu amekupa, ukapigane vita vizuri kwenye picha ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Anasema nimevipiga vita vizuri. Kama kuna kitu huwa namuomba Mungu ninaposoma huu mstari, namwambia Mungu, sijui mimi ninapigana vita kwa namna gani. Inawezekana nafikiri napigana vita lakini sio vizuri. Inawezekana nafikiri ninaendelea lakini sio vizuri. Mungu, ninaomba unisaidie nipigane vita vizuri. Ninakuombea maombi hayo katika jina la Yesu. Muombe Mungu. Biblia inasemaje? Sio kwa nguvu wala sio kwa uweza, ni kwa Roho wa Bwana. Kwa hiyo hautapigana vita kwa akili zako, hautapigana vita kwa nguvu zako, hautapigana vita kwa hekima yako, hautapigana vita kwa vipawa vyako. Lazima kuachiliwe neema na nguvu kutoka kwenye kiti cha rehema, neema itakayokusaidia kupigana hiyo vita. Mtume Paulo anaposema nimevipiga vita vizuri, haina maana alitumia nguvu zake, haina maana alitumia akili yake, haina maana alitumia mawazo yake. No, kuna nguvu iliachiliwa kutoka juu. Hii inamaanisha kitu gani? Inamaanisha inawezekana kabisa kuvipiga vita vilivyo vizuri. Kwa hiyo anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza. Tafsiri yake ni nini? Kila aliyeitwa kwa jina la Bwana, kila anayemtumaini Bwana anaweza kumaliza mwendo. Kwa hiyo kila anayelitumaini jina la Bwana anaweza kufikia ndoto zake akiwa hai. Anaweza kufikia malengo yake akiwa anaona. Kama iliwezekana kwa Mtume Paulo, inawezekana na kwako pia katika jina la Yesu. Unaweza ukatimiza malengo, unaweza ukafanikisha mipango, unaweza ukafikia kiwango ambacho Mungu alikikusudia.
na ukaona kwa macho haya ya damu na nyama, na ukalitukuza jina la Bwana, na ukawa na shuhuda kwamba nilitaka kwa Bwana na Bwana amenitetea, niliomba kwa Bwana na Bwana amenionekania, nililiitia jina la Bwana na mkono wa Bwana umekuwa pamoja nami. Kama huyu ndugu yeye alivipiga vita vizuri na mwendo akaumaliza, hata wewe unaweza ukapigana vita vizuri na mwendo ukaumaliza katika jina la Yesu. Maanake ukafikia kiwango cha utimilifu ambacho Mungu anakitaka kwenye ofisi yako, ukafikia kiwango cha utimilifu ambacho Mungu anakitaka kwenye maono ulionayo, ukafikia kiwango cha utimilifu ambacho Mungu anakitaka kwa watoto wako, ukakifikia kiwango cha utimilifu ambacho Mungu anakitaka kwenye uchumi wako. Unaweza ukafikia hicho kiwango bila kujalisha unakutana na mazingira ya namna gani. Kitu ambacho kinatukwamisha na kuturudisha nyuma ni namna tunavyopigana vita. Upinzani ulionao ni kilo 100. Nguvu unayoiachilia ni kilo 15. Hiyo vita unaishinda saa ngapi? Anaposema nimevipiga vita vizuri, maana yake nguvu niliyoiachilia ilikuwa inaendana na kiwango cha upinzani. Kwa hiyo anaeleza, anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Kumbuka, imani ndio msingi wa mafanikio yote unayotakiwa kuwa nayo. Huku asemi imani nimeipigania. Bwana asifiwe. Anasema imani nimeifanya nini? Nimeilinda. Unisikilize. Imani inatakiwa kulindwa. Imani inatakiwa kulindwa. Kwa nini? Kwa sababu imani huja kwa kusikia. Kusikia nini? Neno la Kristo. Ile imani ikisha kuja ndani yako, ikisha kuja kule ndani, imeletwa na nini? Imeletwa na neno la Kristo. Kwa hiyo unaanza kumwamini Mungu juu ya ahadi zake alizosema. Kwa nini? Kwa sababu ni neno lake. Ahadi za Mungu zinasema nini? Hakuna uchawi, hakuna uganga juu ya Israeli. Kwa hiyo ukikiri hiyo ahadi ya Mungu, ukamwamini Mungu juu ya hiyo ahadi yake, hiyo ahadi umeipata wapi? Nimesikia. Umesikia nini? Neno la Kristo. Neno la Kristo linasema nini? Hakuna uchawi wala uganga. Haijalishi wachawi walionizunguka hawatakaa wanishinde katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu ninalo neno. Ninalo neno. Kwa ninachohitaji mimi ni kulinda hiyo imani ambayo inanisaidia kuendelea kukiri hiyo ahadi ya Mungu. Ninalo neno linalosema hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yangu siku zote za maisha yangu. Mungu alimwambiaje Joshua? Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele ya biashara yako. Hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele ya watoto wako. Hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele ya kazi yako. Hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele ya afya yako. Hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele ya maono yako. Hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Ni nini? Ni ahadi ya Mungu. Kazi yangu mimi ni nini? Ni kuiamini hii ahadi, ni kuikiri hii ahadi, ni kusimama na hii ahadi. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anasema imani nimefanya nini? Nimeilinda. Maana yake nimetembea kwenye ahadi za Mungu, nimetembea kwenye neno la Mungu bila kujalisha nilichokuwa nakutana nacho. Watu wengi sana wanapokutana na mambo magumu hawalindi tena imani. Wanaitupa imani. Wanaitupa imani. Watu wengi wakikutana na mambo magumu wanaiachilia imani. Iache imani iende. Bwana asifiwe.
Ngoja nikupe huu mfano utakusaidia. Wote tunafahamu Paulo akiwa na Sila. Amen. Mnakumbuka kitu kilichowapata? Walikemea pepo ambaye alikuwa ndani ya binti. Alikuwa ndani ya binti. Yule pepo alikuwa anaitwa pepo wa uaguzi. Biblia inasema yule pepo aliwapa ndugu zake na huyu binti heshima. Aliwapa faida. Aliwapa mafanikio ya kimwili. Pepo wa nini? Wa uaguzi. Maana yule binti alikuwa anaweza akaagua, alafu jina lake linajulikana, linatukuzwa, wanakuja watu kutoka pande zote za dunia, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, wanakuja na fedha, wanakuja na vitu. Kwa hiyo yule binti akapata heshima kubwa, na familia yake ikapata heshima kubwa, na mji ukapata jina kwa ajili yake. Maana ukifika tu kwa yule binti anaanza kukuambia matatizo yako. Sio nguvu za Mungu, ni nguvu za pepo. Na ndio maana sio kila anayekwambia matatizo yako anatoka kwa Mungu. Sio kila anayeweza akakwambia vitu vyako ni roho wa Mungu. Kulikuwa kuna pepo huko ambaye aliwapa mpaka ndugu zake heshima. Paulo alipokuja kwenye hilo eneo, lile pepo, ndio hapa sasa nataka uelewe mtoto wa Mungu, itakusaidia kujua kanuni za vita za kiroho. Pepo alipomuona Paulo hakushindana na Paulo. Tunaenda sawa. Kwa nini? Kwa sababu alijua nguvu ambazo Paulo anazo hawezi kukabiliana nazo. Nini pepo alifanya? Alimuunga mkono Paulo. Alimuunga mkono Paulo. Ni hekima ya ajabu sana, lakini ya kipepo. Kwa nini yule binti mwenye pepo la uaguzi alikuwa anafanya akikutana na Paulo? Anampigia debe Paulo aendelee kufanya huduma bila upinzani wa aina yoyote. Kwa hiyo kitu ambacho yule pepo alikuwa anafanya, alikuwa anampigia debe Paulo. Anasemaje? Anawaambia watu wa ule mji, anawaambia watu wa lile eneo, watu hawa ni watumishi wa Mungu, wasikilizeni. Watu hawa ni watumishi wa Mungu, wasikilizeni. Fuateni wanachosema, fuateni wanachowaambia. Unajua ni nini? Anajihami wasije wakadili naye. Na ndio maana sio kila anayekuunga mkono yuko upande wako. Unahitaji kuwa na neema ya Mungu ya kukusaidia. Sio kila anayeonekana kukusapoti yuko upande wako. Unahitaji kujua nguvu za Mungu zinazotakiwa kukufunika wakati wote. Biblia inasema hivi, yule binti mwenye pepo la uaguzi alifanya hivyo muda wa siku nyingi. Anawaunga mkono, anawasupport, anawapigia debe. Hajui kwamba hawa watu wana macho ya rohoni. Siku moja Paulo akasema, usije ukafikiri hatujui wewe ni nani. Inatosha. Inatosha. Hatuhitaji kupigiwa debe na mapepo ndio tufanye huduma. Hatuhitaji kupigiwa debe na nguvu za giza ndio tufanye huduma. Akasema, pepo unayefanya kazi ndani ya binti huyu, leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, toeka, mwachie binti huyu. Kwa mamlaka aliyokuwa nayo na kwa nguvu alizokuwa nazo, lile pepo halikuendelea kukaa ndani ya yule binti, likamwacha. Sasa angalia, yule binti ili afanye kazi alikuwa anategemea nini? Pepo. Kuanzia pale yule binti hawezi tena kuagua, yule binti hawezi tena kuwatabiria watu, Yule binti hawezi tena kuwaambia watu vitu vyao. Ile kwamba ukifika tu anakwambia ndio, unaitwa Jennifer, umetoka mtaa fulani, haujalala siku 3, vitu vyako haviendi. Hakuna tena. Hakuna tena. Nakumbuka aliwapatia ndugu zake faida. Alisababisha mji ukajulikana. Kwa hiyo ina maana kuna watu walifanya mpaka biashara kupitia yeye. Ghafla hakuna kitu kinachoendelea ndani ya huyo binti. Akiletewa wateja anawaangalia tu. Kwa sababu pepo lililokuwa linafanya kazi limefanya nini? Limeondoka. Kafuatilia kilichotokea. Wakasema tunajua aliyesababisha haya yote yakatokea. Ni jamaa mmoja anaitwa Paulo, anapitaga huko anahubiri. Huyu ndio katuharibia. Ona hatupati tena hela, ona wateja tena hawaji, ona hatufanyi tena biashara, ona mji wetu sasa haujulikani tena. Walienda viongozi wa lile eneo wakakamata Paulo. Biblia inasema walimpiga kwa mijeledi, yeye akiwa na Sila. Baada ya kuwapiga mapigo mingi, waliwaburuta. Unaelewa maana ya kuwaburuta? Waliwapiga wakaanza kuwavuta hivi kama mtu anayevuta safeti. Alafu maandiko yanasema wakawatoa nguo mbele za watu, maana wana hasira sio ya kawaida. Wakawatandika kwa mijeledi wakiwa uchi. Alafu Biblia inasema wakiisha kuwapiga kwa mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Hivi umeelewa hiyo kesi? Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Umeelewa hiyo kesi ya kufanyiwa vitu vyote hivyo? Yaani unafanyiwa vitu vyote hivyo kwa sababu gani? Unafanyiwa vitu vyote hivyo kwa sababu tu umekemea nini? Pepo. Okay. Naomba nikuulize swali jepesi. Ungekuwa wewe, ungeendelea kuishikilia hiyo imani? Nataka uelewe anaposema imani nimefanya nini? Nimeilinda. Anaposema imani nimeilinda, maana yake nilikutana na vitu vinavyonilazimisha niiache nini? Imani. Na wewe mtoto wa Mungu nataka ufahamu hiki kitu, utakutana na vitu vinavyokulazimisha uiache imani. Utakutana navyo. Maana kama Mungu tulikuwa tunafanya kazi yako, kama tulikuwa tunafanya jambo lako, tumetoa pepo kwa jina lako, tumemsaidia yule binti alikuwa anaonewa na nguvu za giza, tulikuwa tuko kwenye kufanya kazi ya kuhubiri Injili. Mungu, kwa nini uliacha tukakamatwa? Nataka nikuhakikishie, kama unayo nafsi, nafsi yako itaanza kupiga kelele. Tumefanya kwa jina lako, tumeomba kwa jina lako, mbona ukatuacha tukadhalilika? Si ndio namna ambavyo moyo wako ungepiga kelele? Mungu, mbona umeniacha nikadhalilika? Mbona umeniacha nikaaibika? Ulitegemea kwa sababu umefanya kitu cha Mungu, wakikukamata tu wapigwe na radi hapo mara moja. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Ulitegemea kwa sababu umefanya kitu cha Mungu, wakijaribu kukupiga na mjeledi, basi hiyo mikono hiyo inakufa ganzi. Unakuta kila wanachofanya kinafanikiwa mpaka kukutoa nguo mbele za watu. Kama una nafsi ya mwanadamu, imani unaweza ukaiachia hapo. Na kufundisha kitu gani? Kulinda imani. Imani inalindwa bila kujalisha unapitia mazingira ya aina gani. Haijalishi nimefedheheshwa kiasi gani, haijalishi nimeaibishwa kiasi gani, haijalishi nimefanyiwa ubaya kiasi gani, bado Mungu ni Mungu wangu, bado Mungu ni baba yangu. Amesema mateso hayatainuka mara ya pili. Maana yake kumbe yanaweza yakatokea mara ya kwanza. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na kaangalia kilichotokea. Muda wote wao wanapigwa, wanaburutwa.
Na bora basi wangepigwa, wangefanyiwa huo ubaya, afu wangeachiwa huko waende zao. Wamefanyiwa mabaya yote hayo, mwisho wa siku wanatupwa wapi? Gerezani. Mwisho wa siku wanatupwa gerezani. Wakiwa kule gerezani, na kusemesha kitu gani? Imani nimefanya nini? Nimeilinda. Wakiwa gerezani hawakuanza kumtukana Mungu, hawakuanza kumkufuru Mungu, hawakuanza kumsema Mungu vibaya, hawakuanza kumlaumu Mungu. Kinyume chake nini walifanya? Walianza kumsifu. Ninajaribu kuwaza kibinadamu, inawezekana kabla hawajaanza kumsifu Mungu waliangalia majeraha waliokuwa nayo. Inawezekana Paulo akamwambia Sila, hivi wewe mgongo wako unauma kama wa kwangu? Aisee, unajua walikuwa wananivunja huu mgongo wa watu. Inawezekana Sila akamwambia, unajua mimi wamenitegua hapa, ona hizi damu. Inawezekana mwingine akamwambia, wakasema, lakini pamoja na hayo yote Mungu wetu bado ni mkuu. Angetaka kutuokoa angetuokoa tu. Inawezekana alikuwa na sababu ya kuacha. Angetaka kutusaidia angetusaidia tu. Inawezekana alikuwa na sababu ya kuacha hivi vitu vitokee hivyo vilivyotokea. Nikwambie kitu Sila, hebu tumsifu huyu Mungu wetu. Bado ni baba yetu, bado ni mwokozi wetu, bado anaweza akatusaidia, bado anaweza akatupigania hata tukiwa huku huku gerezani. Hebu tuanze kulisifu jina lake. Wanaanza kulisifu jina la Bwana. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni mfalme mwenye nguvu, wewe ni mfalme mwenye mamlaka, wewe ni Mungu mwenye uweza. Hata katikati ya machozi bado wewe ni Mungu. Hata katikati ya aibu, hata katikati ya watu kutuona tukiwa uchi, bado jina lako linatukuzwa. Ni nini kitakachotutenga na upendo wako? Je, ni hii dhiki tunayopitia? Je, ni huu uchi? Je, ni hii aibu? Nini kitakachotutenga na upendo wako Mungu wetu? Wewe ni baba yetu. Wanamsifu Mungu. Biblia inasema ulikuwa ni usiku wa manane, wafungwa wote waliamka kusikiliza watu wawili wakimsifu Mungu. Na wakiwa wanaendelea kusifu namna hiyo, mbingu zikafunguka, misingi ya gereza ikafanya nini? Ikatikiswa, malango yote ya gereza yakafunguka. Wale wanaofuatilia wanajua yule polisi aliyekuwa lindo siku hiyo alitaka kujiua, kwamba hivi wafungwa wote hao wakiondoka, mimi nitakuwa mgeni wa nani? Maana milango yote iko wazi na hauna namna ya kuifunga kwa sababu hujaifungua wewe. Ilibidi Paulo amwambie, usijidhuru, usijiue. Kinachotokea sio kwa ajili ya wafungwa wote, ni kwa ajili yetu watu wawili tu. Hata kama milango iko wazi, wafungwa bado hawawezi kuondoka kwa sababu milango haijafunguliwa kwa ajili yao. Jina la Yesu libarikiwe. Unajua yule polisi alimwambia, alimfuata, Biblia inasema aliwafuata Paulo na Sila, akawaangukia, akasema, Bwana wazangu, nifanye nini ili nipate kuokoka? Maana yake nifanye nini ili nipate kuwa kama nyie? Nifanye nini nipate kutembea kwenye kiwango mnachotembea? Naomba mnisaidie. Akawachukua akawapeleka nyumbani kwake usiku huo huo. Biblia inasema akaanza kuwakanda majeraha yao, akaanza kuwaambia, mtu samee tu, hatukujua tunadili na nani. Jina la Yesu libarikiwe. Ninakuombea neema ya kuilinda imani yako katika jina la Yesu. Hata katikati ya mambo magumu, Bwana akakupa neema ya kulinda hiyo imani. Tutajuaje unalinda imani yako? Ni kwenye magumu unayokutana nayo. Imani inalindwa kwenye mambo magumu. Imani inalindwa kwenye aibu. Imani inalindwa kwenye fedhea. Imani inalindwa kwenye kusemwa vibaya. Imani inalindwa kwenye kuonekana haufai na bado unaendelea kutumaini. Wakati kila mtu amekudharau, bado wewe unaendelea kumtumaini Mungu. Ndiyo maana ya kuilinda imani. Usipokuwa na level hiyo, ni ngumu sana kutimiza malengo yako. Angalia huyu mtu ambaye amefanyiwa ubaya wa namna hii, leo hii anasimama anasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza. Kawezaje kumaliza?
Kwa sababu hakuangalia magumu aliyokutana nayo kama sababu ya yeye kutokuendelea. Magumu aliyokutana nayo yalikuwa yanamtia moyo yeye kufanya nini? Kuendelea. Ninakuombea hiyo neema katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi tumeelewana watu wa Mungu? Ninaomba usimame mahali ulipo. Twende mbele za Mungu wetu tena kwa maombi ya asubuhi ya leo. Ninachokisikia ndani ya moyo wangu, kuna vitu ambavyo unakutana navyo na vinasababisha wakati mwingine imani yako iteteleke. Vinasababisha wakati mwingine uone kama Mungu hayuko pamoja na wewe. Vinasababisha wakati mwingine uone kama haiwezekani. Ninakuombea neema ya kuvuka katika jina la Yesu. Huo mkono wa Bwana ukawe pamoja na wewe. Unaweza ukashika sadaka yako ambayo Bwana amekupa kwa ajili ya ibada hii. Tunapoenda mbele za uso wa Mungu kwa ajili ya maombi haya, basi unganisha maombi haya na sadaka hiyo ambayo Bwana amekupa. Nyanyua mkono wako juu kwa Bwana. Nataka ufuatishe haya maneno nitakayokuongoza. Sema katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila mashambulizi yanayolenga imani yangu, kila mashambulizi yanayolenga kunizuia nisiendelee mbele, nisifikie hatima iliyokusudiwa, leo kwa jina la Yesu ninayabatilisha. Leo kwa damu ya Yesu ninayabatilisha mashambulizi yote yanayolenga kuzuia hatima yangu, ndoto zangu, maono yangu ambayo Bwana amenipa, kwa jina la Yesu. Roho zinazozuia, achia leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu endelea kuomba. Baba, ninamleta mtoto wako msalabani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Umesema nasi kupitia Mtume Paulo mtumishi wako, ambaye ulimleta kwa majira na kwa wakati, na akasimama kwenye zamu yake, vile ambavyo Bwana ulimpa neema ya kusimama kwenye zamu yake kwa upako ule ule, kwa nguvu ile ile, kwa neema ile ile. Ninamwombea mtoto wako leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Inawezekana imani yake inafika mahali inatindika, inawezekana imani yake inafika mahali, e Bwana, inaingia maji. Inawezekana imani yake inafika mahali, e Bwana, inafika mahali imezongwa. Leo ninaachilia neema ya kumtetea, ninaachilia neema ya kumsaidia, ninaachilia neema ya kumuinua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamka upako utakaomsaidia kumaliza huo mwendo ambao Bwana umempa. Umempa maono, umempa maono, umempa maono. Mpe neema ya kuyasimamia hata yatakapofika utimilifu katika jina la Yesu. Shetani asimshinde kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa ajili ya siku ya leo, mtoto wako anapotoka mahali hapa, nguvu zako ziende pamoja naye, huo mkono wako uende pamoja naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, akaone kufanikiwa chochote anachoenda kutia mkono wake, e Bwana, akaone msaada kutoka patakatifu popote anapoenda kutia mkono wake, e Bwana, kamwepushe na madhabahu za wabaya, kamwepushe na watu wabaya, ukamwepushe na mifumo ya uovu na uharibifu. Ninamvua vazi lolote la uovu alilovalishwa wakati wa usiku, ninamvika vazi la utukufu, ninamvika vazi la heshima, ninamvika vazi la kibali katika jina la Yesu. Milango iliyofungwa ikafunguke mbele yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na anapoachilia sadaka yake, e Bwana, ukaitakabali ikapate nafasi kwenye moyo wako katika jina takatifu la Yesu Kristo. Baba, tumeomba na kuamini,